Kwanza na mabadiliko ya majira na nyakati. Na ukishaandika hivyo unisikilize. Huu mstari ambao tumesoma, anayezungumza ni Danieli, ya kwamba Mungu anaweza kubadilisha majira na nyakati. Bwana Yesu asifiwe. Na anapobadilisha majira na nyakati, kuna watu anawashusha na kuna watu anawapandisha. Na wale ambao anawashusha ni wale ambao walikuwa na vigezo na qualification kwenye hiyo season. Tunaenda sawa? Lakini anawashusha, na anaowapandisha ni watu ambao kwenye hiyo season hawakuwa na qualification au vigezo, lakini kwa sababu anataka kuwapa jambo jipya, analazimika kubadilisha majira na nyakati. Na akishabadilisha majira na nyakati, haijalishi hauna vigezo, maadamu majira yamebadilika, Mungu atakuqualify kwa jina la Yesu. Na shetani anajua ya kwamba kama ni majira ya huyu mtu ya mwanzo mpya kwenye uchumi wake, anatakiwa apandishwe cheo. Anachofanya, anaenda kubadilisha majira na nyakati ya huyo mtu. Kwa hiyo alikuwa na sifa, ananyang'anywa sifa, alafu shetani anainua mtu mwingine ambaye sio muda wake na hana sifa na hana vigezo. Kuna mtu hajanielewa. Ndio maana utasikia ofisini anasema, jamani, hivi yani wamempa kabisa huyu dada eti uongozi, wamempa huyu mtu uongozi, mbona hana sifa yoyote? Shida sio hana sifa, shida majira ya mwenye sifa yamebadilishwa.